Wanasema mazoezi kwa afya, au sio? Lakini kuna wengine wanafanya mazoezi zaidi. Kuna wale ambao wanakimbia tu kwa ajili ya kupasha, kuwa na mwili uliochangamka na wanasema kuchangamsha akili zaidi. Lakini wengine kama mgeni wangu wa leo, yeye bana mazoezi yake mazito kidogo, au sio? Anaitwa Calisah. Utamfahamu vizuri zaidi leo kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana kwenye show hii kupitia hapa Clouds Plus, ambayo kama kawaida inakutanisha na watu unaowafahamu na unaowafuatilia. Leo nipo na anafanya vitu vingi sana kikweli. Ni artist, ni mtu anayetengeneza graphics, ni mwigizaji, ni modo, ni mjasiriamali na vitu vingine vingi vinazidi kuongezeka. Calisah, inakuwaje mzee?
Mambo vipi bro?
I see fresh, kitambo sana.
Ah, bwana.
Ha?
Nafurahi kukuona bado una shine, unapendeza.
Shukran sana mzee. Lakini naona Calisah sasa hivi una hasira na mazoezi. Nini unakitafuta gym?
Ah, bana.
Mm?
Unajua nimekuwa mtu ambaye na malengo kadhaa kadhaa kwa misimu fulani.
Mm. Yeah.
Lakini nadhani kwa msimu huu mwaka 2020 mpaka mwaka 2020 mwishoni, malengo yangu makubwa sana yapo kwenye kujifanya kuwa kama, natamani kuwa kama mdudu.
Mm.
Nimekuwa inspired sana na Michael B. Jordan kiukweli kabisa.
Okay.
Unamjua, alicheza movie ya Black Panther na Creed na kila kitu.
Yeah. Mm.
Sasa unajua jamaa alikuwa ni model wa kawaida na Marekani ni mtu ambaye kidogo anafahamika fahamika kama kina Calisah wa Marekani in short. Sasa ile cast ya movie aliyopata ikamtaka awe na mwili fulani, akatransform very fast, kitu ambacho kimefanya mpaka YouTube nyingi, yani account kibao za YouTube zinazungumzia transformation yake.
Mm.
Kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa inspired sana na ubadilikaji wake wa alivyokuwa mpaka kwenye movies kulingana na ambavyo alikuwa zamani.
Mm.
Kwa hiyo malengo yangu sasa hivi ni nataka kuwa mtu ambaye ni mkubwa sana, nataka kuwa mkubwa sana, shingo kubwa, kifua kikubwa, mpana kama mdudu. That's
Hicho tu, make Michael B. Jordan yeye alikuwa anatafuta kupata, anajitengeneza kwa ajili ya role ya hiyo, ilikuwa ni Creed kwa sababu ni boxing.
cast. Cast, Creed.
Lakini Jamie Foxx pia amejibadilisha sasa hivi kwa sababu anaigiza, anakwenda kuigiza filamu ya Tyson, Mike Tyson.
Okay.
Naye vile vile anafumuka balaa sana. Sasa wewe Calisah unakuwa mdudu kwa ajili ya role gani?
That's swali zuri sana la msingi. Inakuwa haraka sana kuongea, lakini mimi kuna movie action nimefanya, lakini sio action za kama ambavyo tumezoea kuziona, sijui kwamba Joram Kiango lazima ufe, sijui misukosuko, sijui nini.
Okay. Mm.
No, I'm not dissing those movies, zimetukuzwa sana.
Yeah. Okay.
Nazungumzia kuna movie nimefanya ya action na mikataba mingi ya kufanya vitu kama hivyo ambavyo vinaendana na hivyo.
Mm.
Ndio maana nimemchukua kama Michael B. Jordan kwa kama role model, kwa sababu moja ya cast ambayo mimi napenda sana kucheza kwenye movie, cast ya uhero.
Yeah. Mm.
Sitaki tu kuonekana, unajua sisi tunaonekana watoto wa mama kwa sababu mtu kiangalia nywele hizi rangi white hivi tunaonekana mablazameni. Kwa hiyo nataka, na ndio maana hata nimejibadilisha jina, nimejiita Adui sasa hivi. Ile jina na motivate mimi mwenyewe ku go hard. Unajua? Kwa hiyo na change kwa sababu kuna kwa sababu ya cast pia kama Michael B. Jordan, kwa sababu kuna kitu nataka nifanye, nimeshaanza kufanya, lakini pia kuna vitu vingine nataka kufanya. Kwa hiyo nataka kuonekana tofauti. Nilikuwa na malengo tofauti tofauti ya maisha, ya biashara, ya familia, ya nini, ya nini. Sasa hivi nikasema no, it's okay, at least nimetulia.
Mm.
Hebu ngoja ni resolve hili swala lazima la kuwa kama mdudu kidogo.
Okay. By the way, kwenye peji yako naona kuna si tu kwamba una kuona kwenye gym, lakini kuna sehemu naona kama unapasha boxing, umevaa gloves na naona pia una tag hiyo account Adui the movie, sio? Adui movie.
Adui mode.
Adui mode, yeah.
Ile ni mode, yani kama vile flight mode, beast mode, ile ni adui.
Okay. Yeah, man. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeita adui mode, yani ni mode ya adui.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ile mode wanaiswitchigi nikiingia gym kwanza, au naiswitchigi nikitaka nikiwa niko akili yangu niko kidogo na frustration kidogo, nataka kujimotivate myself, ndio naiswitch ile adui mode.
Mm.
Kwa hiyo ile adui mode ni kama ni jina ambalo nimejipa kwa ajili ya kujimotivate mwenyewe.
Mm.
Na ukiongelea hiyo mambo ya boxing na kila kitu pale niko location, ndio hiyo nazungumzia movies. Kuna hiyo movies action, lakini ni movie ambayo imetengenezwa kwenye kwenye ukubwa fulani, sababu hata production ni wa Kenya na Kibongo bongo bado tuna movie za boxing za kila kitu nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeona mara ya kwanza tujaribu kufanya vitu ambavyo kidogo vita, yani mtu akisema okay, hii bongo kweli, yani hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kuanzia kwenye cast, production na kila kitu. Ya, kwa hiyo zile ni kwenye Adui Mode nimepata michongo mingi pia kama kufanya hizo movies na vitu vingine vingine.
Oh yeah. Okay. Na una trainer ama unafanya mwenyewe? Ukiingia gym, yani kuna mtu ambaye anakuelekeza?
Trainer na matrainer, unajua kabla hapo nilikuwa na vitu nilikuwa sivijui. Nilikuwa najiuliza, ukiangalia kama kina Anthony Joshua, kina Michael B.
Mm.
Jordan na watu wengine wengine wengi ambao unaweza kuwa unajua mazoezi.
Yeah.
Arnold Schwarzenegger, unajua Arnold Schwarzenegger ameinspire watu wengi sana, lakini ukiangalia Arnold alikuwa anafanya mazoezi, kuna mtu anamsimamia nyuma.
Yes.
Kwa I was asking myself, Arnold anajua kila kitu, anajua how to gain chest, shoulder, back, kila kitu.
Mm.
Kwa nini mpaka leo ana trainer? There I came to realize kwamba ukiwa na trainer inakufanya uwe na discipline.
Mm.
Ukiwa gym mwenyewe utaka kupiga biceps utapiga tano, ah, ngoja tutashika simu, lakini ukiwa na mtu anakusimamia uwezi, yani inabidi tuende kwenye formula. Kwa hiyo yes, na trainer.
Okay. Na unajisikiaje sasa hivi? Kwa sababu nikikuona kifuani mzee hapo na matofali mawili sasa hivi.
I feel good. So I feel good kuona kama na transform kweli.
Ukitembea yani.
Nabadilika na naona kama nakaribia malengo yangu, lakini bado bado sana. Yani malengo yangu yanavyofika bado sana.
Mm.
Kwa malengo yangu nadhani tutaonana tena baada ya muda fulani. Nataka kubadilika sana, nataka kubadilika sana kiasi kwamba nimegundua kuna vijana wengi sana shuleni tuna inspire kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mazoezi ni kitu kizuri. Kwa natamani hata siku moja serikali ipange iwe siku ya mazoezi duniani Tanzania tu, iwe siku labda hata watu kusiwe na wanafanya hata kazi, kwa sababu kama kuna siku kama kuna siku ya wanawake, sijui kuna siku ya usafi, Mheshimiwa Paul Makonda alileta hii na kitu kizuri, siku ya kufanya usafi.
Oh. Mm. Upashe tu siku hiyo. Mm. Mm.
Nadhani pia kuna umuhimu wa kuleta siku ya mazoezi Tanzania, kwa sababu we all know kwamba kuna watu wanasinzia maofisini, wana vitambi, si ndio?
Mm. Mm.
Ile yote ni kusababisha watu wafanye mazoezi. Kwa hiyo hii kusababisha siku ikija kama siku ya mazoezi Tanzania italeta awareness, wazee kuona kwamba kumbe mazoezi kuna umuhimu wake, kukimbia siku nzima, yani si. Kwa hiyo
Idea nzuri sana. Itasaidia sana sababu tunasomaga kwenye mitandao tips mbalimbali jinsi ambavyo mazoezi yanavyosaidia.
inasaidia.
Wewe unaumwaumwa kweli wewe mzee?
Siumwi, afu nadhani hicho ndio kitu pekee ambacho kinafanya wazungu.
Mm.
Unajua ukimwangalia miaka mingi, afu mzungu ana miaka 70 ukimwangalia na mzee wetu hapa miaka 40 tofauti kabisa.
Wanaishi miaka mingi. Mm.
Yaani mzungu ana miaka 70 kikaa anaonekana kijana. Kwa sababu mazoezi ni utamaduni wao. Kwa hiyo I think Waswahili na watu weusi kidogo hatuna utaratibu, lakini ni formula nzuri sana. Unajua kufanya mazoezi si tu yani mwili, lakini pia hata akili inakaa sawa.
Mm. Okay. Hebu tu inspire kidogo. We ukoje yani siku yako unaamka saa ngapi, una mazoezi yakoje yani ratiba yako?
Mimi kawaida naamka saa 11:30 kila siku, lakini before that nalala saa 7 usiku, 7 saa 8.
Mm. Aha. Au uko umelala saa ngapi hapo? Oh, okay. Mm.
Nilikuwa naamka mara nyingi nilikuwa naamka saa 5 saa 6 asubuhi, lakini since nilivyoanza mambo ya kusoma soma, mimi mtu ambaye nasoma sana usiku.
Mm. Unasoma nini?
Mimi
Vitabu, knowledge zaidi au vitabu gani yani?
kaka mimi sipendagi tu kuona kufanya ufunguo watu wa pili watu wanijue, lakini mimi ni mtu ambaye nasoma sana vitabu.
Mm.
Mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Nadhani ndio kitu ambacho kinanifanya nikae muda mwingi kwenye industry na hata najiona naweza ku achieve goals kwa sababu na imagination zangu zinafika mbali.
Mm.
Na hii imetokea baada ya ku face some few things in life, kuanguka na kupanda. Kwa hiyo kutana na vitu ambavyo inakufanya ukweli. Kutana na quote moja ya brother yangu mmoja Joel Nanauka, alisemaga kwamba huwezi kusolve tatizo kwa kiwango cha akili kile kile ambacho kilitengeneza hicho tatizo.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama nakutukana wewe leo, ili kesho nijue kama leo nimekosea, inabidi kesho niongeze upeo wangu wa akili kujua kwamba nilikukosea jana, nilikutukana kweli nilikosea.
Mm.
Kwa hiyo hii akasema tena kuna mtu ana elimu ya mwaka 2006 anadhani anaweza kutatua matatizo ya 2022.
Mm.
Elimu yako 2006 unawezaje kutatua matatizo ya 2022? Hiyo inamaanisha kwamba kila siku inabidi uwe mtu kujifunza. Kwa hiyo kuna vitu nilikutana navyo kwenye maisha, nikadhani labda kuna umuhimu kuongeza upeo wangu wa akili.
Kaanza kusoma soma vitabu, motivation hizi YouTube, kwenye YouTube nini. Utaratibu huo nimekuwa nikiishi nao muda mrefu sana. Na ndio maana hata nimeweza ku maintain kwenye biashara zangu na vitu vingine.
Mm. Yeah.
Na biashara kama nne nafanya sasa hivi.
Okay.
Na vitu vingine vingine hivyo. Kwa sababu pia mimi nadhani kinachofanya watu wafanikiwe kwenye biashara sio biashara yenyewe, ni akili. Kwa sababu kwenye kila biashara kuna watu wamefeli kwenye biashara hiyo. Na kwenye kila biashara kuna mtu kafanikiwa kwenye biashara hiyo.
Mm. Mhm.
Kwa unaweza kukopi biashara ya mtu ukafeli. Kisa umeona mbona fulani alikuwa anauza matunda alifanikiwa, na mimi nitafanikiwa, afu ukafeli. Na biashara ambayo na wewe haifai, mtu mwingine akifanya atafanikiwa. Kwa hiyo sio biashara, kumbe ni upeo wa akili. Kwa hiyo nakija kwenye swali lako la msingi, kwa hiyo nalala usiku sana kwa sababu mara nyingi nasoma. Naamini nahitaji kusoma kila siku.
Mm.
Kwa hiyo saa 8, saa 8, saa 7 nalala, lakini saa 12 naamka. Nikiamka tena kabla ya kuingia kwenye Instagram, kwenye nini, natumia kama nusu saa hivi pia. Kuto kushika WhatsApp, kuto kushika Instagram, kuangalia vitu vya kunimotivate kwa asubuhi kwanza, alafu naendelea na ratiba yangu ya mazoezi.
Mm. Okay. Kwa hiyo mazoezi asubuhi na jioni unafanya?
Mara moja tu kwa siku nafanya.
Ni jioni.
Asubuhi.
Ah.
Mpaka itokee labda dharura, labda kama asubuhi na kazi, labda kuna shoot au na meeting na nini, kwa hiyo na hii.
Kwa hiyo sio lazima kufanya jioni, asubuhi na jioni. Unaweza ukachagua tu like ni jioni au asubuhi.
Kama una muda unaweza kufanya mazoezi, asubuhi na jioni.
Okay.
Ila kama unadhani hauna muda, mara moja inatosha. Sana sana ni kujua unataka nini kwenye mazoezi. Kuna mazoezi unaweza kufanya kwa ajili ya kutaka kukonda.
Mm. Mm.
Kuna ambao unaweza kufanya kwa ajili ya kutaka kuongezeka. Mimi nataka kuongezeka, ila kuna ambao wanataka kukonda. Utaona mtu mwingine anataka kukonda, aenda gym, ajui afanye nini. Mtu mwingine anataka kunenepa, aenda gym. Mtu mwingine anataka kugain, tuanza kuona anaruka makamba, anakimbia barabarani, anataka mazoezi ya kunenepa, kukonda.
Mm.
Ukikimbia huyo unakonda, lazima ujue.
Okay.
Kuruka kamba unakonda, sio unene.
Kwa hiyo kuna mazoezi ya kugain.
Kwa yeye hapo.
Yaani kugain kwa maana ya kujaa, si ndio?
Kuna kujaa na kukonda.
Okay.
Sasa wengi wanaingia gym hawajui hivyo vitu. Lazima kwanza ujue unataka kufanya nini.
Mm.
Unaingia gym kwa ajili ya kutaka kuongezeka au kukonda.
Mm.
Kukonda na maana kuna vitu vingi vitoe kwenye mwili wako. Bali mafuta ufanyeje? Unataka kunenepa, kuna vitu vingi viongeze, maprotein, mafuta, nini. Kwa hiyo chips inaweza kuwa mbaya, wali unaweza kuwa mbaya, lakini sio kwa watu wote wanafanya mazoezi.
Mm. Yeah.
Labda kwa wewe Sky unataka kukonda, wali unaweza kuwa mbaya kwako.
Mm.
Kwa brother anataka kunenepa, wali mzuri kwake. Kwa hiyo ni kujua tu nini unataka.
Okay. Okay. Wakati unaongea ya issue ya adui, umetaja Kenya na fahamu kwamba Kenya una connection nzuri sana, umekuwa ukienda kwa shughuli mbalimbali, zingine tunaziona na zingine pengine ni behind the scene ama zipo kwenye carpet chini. Kwanza ni ulikuwepo kwenye video ya VeraSidika, hiyo ilikuwa mwaka jana, si ndio?
Mwaka 2019
2019 ile, yeah, mwaka jana. Alafu kuna hii ya Viora Karuri, something like that, lakini ambayo ilifahamika zaidi ni ile ya Vera, kwa sababu Vera kwanza kipindi hicho ndo ametoka kuachana na Otile Brown, alafu Calisah pale post ikawekwa, watu wakawa wanajiuliza, Calisah kakaa hapa ama vipi?
pia Vera.
Kumbe ni video. Ilikuwaje connection na kufanya kazi na Vera Sidika?
Hilo swali mimi nalikuepa, huwa nalikwepa mara nyingi na nakuwa nalipiga piga sana chenga.
Mm. Kwa nini?
No, leo nitasema, lakini ni kwa sababu sikuwa nataka kusema.
Make kwa kazi ile. Okay. Mm.
Kujua kuna vitu vingine unaviacha viende vyenyewe isije kuonekana kama ni kiki.
Mm. Mm. Okay.
That means ukiniuliza kitu leo nikakwambia kama ni ndio, si ndio, maana yake nimetaka kiki.
Mm.
Lakini nikisema hapana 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 mpaka likaisha, nikija nikisema ndio baada ya miaka mitatu minne, nimesema tu ili watu waelewe, lakini sikuwa nataka kiki.
Mm. Okay.
Hapo nimeeleweka vizuri.
Yes.
Connection ya ile video ya Vera tumekuwa ni mtu ambaye tuna chat kwenye Instagram muda mrefu kidogo.
Mm.
Kwangu mimi ni tofauti, kwangu mimi mastaa wengi naongea nao kama watu wa kawaida. Nadhani labda ndio kinachonisaidia. Labda kusoma sana vitabu, mimi na upeo wangu mkubwa sana kwa mambo ya wanawake.
Mm.
Kwa huu ndio unanisaidia, yani mimi kuweza kucontrol vizuri hata kwenye kuongea.
Unawajua vizuri hawa viumbe. Eh.
Nasoma sana mimi msomaji sana. Kwa hiyo najua nini zao kabla hata sijaongea, kabla hata sijaongea naye najua wako vipi wanawake.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikiongea naye muda mrefu sana, lakini hata the way ambavyo nachat naye ni slow slow, nataka nitumia kitu nikajibu kesho.
Mm. Mm. Si mchezo.
Kwa tunaongea kwa hivyo tunajibu yani message fupi. Yaani sio mtu ambaye mabarua manini namna zangu. Ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa zile unajua ukishakuwa una njia kama hizo, obvious una attract yule mtu ambaye unachat naye.
Eh.
Una attract kwa sababu anaona kwamba okay, huyu kuwa slow hivi ina maana gani? Kwamba anapata messages nyingi,
Kuna watu wa maana zaidi na chat nao pengine kuliko mimi.
Kuliko mimi. Kwa hiyo tayari anajishusha kwenye level ambayo yupo yeye.
Okay.
Kidogo anajishusha. Na hiyo mimi nimekuwa natumia hata kwenye principles zangu za kuonana na wanawake mara ya kwanza. Nikikutana na mwanamke siku ya kwanza hata kama ni mzuri.
Okay. Mm.
Kikawaida wanaume wengine kukutana na wanawake siku ya kwanza kuna zile wow, you look so pretty. No, kwenye picha nilikuwa nakuona mbaya lakini live nakuona mzuri. Hivyo ni vitu yani ni karibia ni wanaume wengi sana wana huo utaratibu wa kusifia wanawake kukutana kama ni mzuri unamsifia live, lakini kwangu mimi nilikuwa tofauti.
Mm.
Mimi hata kama mzuri vipi, yani lazima nikutingishe kidogo. Sasa nikamwambia okay, no, but you look different. I thought no, like the way nilikuwa naona, but I think you look different. Lazima atakuuliza no why? No, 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 not in bad way. Let's talk. Okay, waiter, come. Ongeza drinks na kuachia topic hapo.
Eh.
Ile kusema kama vile mwanamke anaanza kuwaza kwamba huyu kani na maana mimi sijapendeza sana.
Mbona wengi wananiambia hii tofauti?
Point yangu mimi ni kushusha tukae kwenye level sawa, yaani usije ukajichukulia kwa sababu nikaanza kwamba wow you pretty.
Mm.
Tayari kama umewaka na mimi. Unajua zile. Kwa hiyo mimi na zile zangu na technique nyingi tu.
Okay. Mm.
Yaani ili tukae sawa ili uone kwamba Calisah anakutana na wanawake wengi wazuri au sijapendeza sana au kumbe kwenye picha mzuri kwa live.
Mm.
Kumbe umenitingisha sana nataka kukuoneshea tu. Kwa that was the same way. Nilikuwa ni mtu ambaye naongea muda mrefu kwenye Instagram, kaja kwenye WhatsApp, calling, tunafanya sana calls. Sasa ikatokea tu akataka niende Nairobi, akataka niende Nairobi na naomba niweke sawa, hii haihusiani na mambo ya kike au sio?
Mm. Okay. Yeah.
Yeye ndo alinikataa tiketi ya ndege.
Mhm.
Alitaka passport yangu, nikamtumia passport yangu kwenye WhatsApp. Akanitumia tiketi ya ndege kwamba you need to come tomorrow. Yaani tunaongea leo usiku, ita namba uje kesho.
Hey.
So that was very fast to me and I was like, ah, no man, haiwezi kuwa kesho. No, tiketi hii nothing. Kwa hiyo there's nothing you can do. Siwezi kuchange ticket. Sasa by the time niko na mwanamke naishi naye ambaye nimezaa naye mtoto. Kwa hiyo sasa I was finding a way nataka kumwagaje naenda Nairobi. Sasa like kaanza kuwa nawaza, nikamwongopea tu, atajua leo kama nilimuongopea, nikamwongopea tu kama bana kuna kazi na kufanya Arusha. Yaani pata picha namuongopea mtu wa Arusha afu kumbe Nairobi.
Mm.
Kama naenda Arusha na kushoot video. Kwa anajua mimi ni model, kwa hiyo hataka kusanya kusanya nguo, akanajua ni video. Mimi najua kama anaenda kwenye vitu vingine.
Yeah.
Sometimes tumeumbwa na tamaa, sio wanaume.
Mhm.
Na hiyo wanawake hawawezi kuzuia. Sisi tushaumbwa tunakutamani na kutamani vitu vingi. Kwa hiyo nikafika Nairobi, tukaishi tu vizuri, nifikia kwake tukakaa tu vizuri. And
Yaani ukafika kuishi naye kama nani?
sababu wakawa kunichimba sasa sasa vitu vingine sio.
Eh? Kama mgeni, rafiki au kama nani?
Yani V ni mwanamke ambaye tumekuwa tukiongea muda mrefu.
Okay.
Hiyo mimi nimefanya story kwa fupi, ni watu ambao tukiongea muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo wakati hata yuko na mshikaji ni watu ambao tulikuwa tunaongea.
Otile.
Mimi sitaki kutaja majina ya watu, wala majina nitaja wewe.
Uzuri wa jamaa zake wote tunawafahamu. Kwa hiyo hata sio issue, hata usipotaja.
Basi
Yeah.
kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunaongea muda mrefu, tumeongea tumeongea.
Mm.
Kwa hiyo hata ilivyotokea alikuwa yuko na huyo mshikaji tulikuwa tunaongea bado.
Okay.
Na mimi nilikuwa najua. Kwa hiyo nilivyoenda jamaa hakuwepo. Kwa hiyo nikawa niko pale nimekaa kama mwezi. Kwa hiyo ndio ikatokea
Ukawa unampa moto kama anavyosema Joel. Yaani kiufupi alikuwa mpenzi wako.
dadangu yule bwana. Dadangu alikuwa dadangu tu.
Eh?
Dadangu.
Okay.
Dadangu. Kwa hiyo kwa wakati niko naye nikakutana na brother zangu wengi kama kina Nick Mutuma, kina nani.
Yeah.
Nikaanza kutengeneza connection na watu wengi kule, tulikuwa tunatoka hivi.
Mhm.
That's how nimeanza kujua na watu wengi, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukienda sehemu kukutana na watu wengi. Unajua V ni mkubwa sana Nairobi.
Yeah, of course.
Yeah, ikaenda ikafanyika hiyo nini. Haikuwa actually kama video sana, yani point ilikuwa sio video, lakini planning za video zilikuja wakati tuko tu pale baadaye, zimekaa kaa tukatokea ikaja ikawa.
Kumbe ilikuwa ni by the way tu. Ah.
Kwa hiyo
Yaani kwa ufupi ulikaa pale, uliwakilisha taifa.
ndio kile ambacho nimeongea mara kwanza.
Mm.
Unajua sisi wa Tanzania tuna sometimes tuna, mimi sijui watu wanaelewaje, lakini mimi naonekana kama mtu mropokaji sometimes, mtu wa kutoa nini. Me I keep things private muda mwingine, sio mtu wa kuongea sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi tu mimi nafanyaga lakini wanakataa kwenye interviews.
Okay.
Kwa sababu sitaki kuonekana kwamba ule mshamba.
au nini. Mwanzo nikupe mfano, nikifanya kitu jana usiku nikikisema leo, maana yake nimetafuta kiki. Lakini nikisubiri ile kitu paka chenyewe kimeshaisha. Mambo ya Vera yameshaisha muda mrefu sana.
Yeah, ameisha sasa hivi maana baada ya hiyo hapa walitokea wengi wengi hapa.
Ziliishaga. Yeah, ziliisha. Cause mimi naongea tu leo kwa sababu sitaki tena iwe mlolongo wa vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo V kweli nilitoka naye kimapenzi, naomba ni confess, nilitoka naye kimapenzi.
Okay. Okay.
Lakini sikuwa nataka kusema kwa sababu by the time niko naye, niko na mama mtoto wangu ambaye nilimwacha nyumbani kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata zile picha mimi nilikuwa sitaki zitoke.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa najua kuna mtu namuumiza nyumbani. Kwa hiyo niko yani uweze inabidi mimi ndo mtu ambaye no, just no, tuizime zime hivi. Lakini ikaenda viral and hivyo, lakini
Ili affect uhusiano na mama mtoto.
mama mtoto by the time, kwa sababu tuko naishi yote,
Namfahamu by the way, siku hizi simuoni ukimpost tena.
kuna story nyingine sasa.
Yeah.
Alikuja kufahamu baadaye
Okay. Hiyo issue na Vera.
kwa sababu wakati mimi niko kule alikuwa ananipiga sana, ananipiga simu kwenye video sana.
Yeah. Usionekane mzee.
Sasa sometimes anapiga simu niko na V, siwezi kupokea simu.
Yeah.
Kwa hiyo nakata, namwambia V nenda chooni au nenda wapi, naongea na simu. V naye akaanza kuona kama sauti za kike anataka kuja hivi. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu sometimes, ikibidi tu kila siku niweke no disturb call. Kwa hiyo kidogo ikawa inampa matatizo. Kwa hata zile picha zimekuja kulink, mimi bado niko Nairobi, sijarudi. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa mkubwa, na kikubwa nilizaa na mwanamke ambaye kidogo alikuwa ananielewa vizuri. Yaani na maneno mengi sana ya kumuongopea mwanamke.
Okay.
Kwenye ndio ikawa hapana, kwenye hapana ikawa ndio. Kwa hiyo alielewa tu.
Okay.
Lakini by the time nisiseme tu uongo, sikuweza kuthamini sana V kuliko mwanamke ambaye nimezaa naye. Yaani as a man, niseme tu kweli, kwa sababu yaani kwangu mimi ilikuwa rahisi kusema kwamba no, ngoja nifocus huku. Kwa hiyo nilijielewa kwamba mimi na mtoto na namuumiza mtu, na mwanamke ambaye nimezaa naye ni mwanamke ambaye hapendi mitandao na kweli kwa hiyo nilikuwa najiuliza muda mwingine kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Yeah, kwa hiyo ikaenda hivyo, mimi nikarudi, kurudi baadaye kuna vitu vingine pia vikatokea tokea mimi na yeye, mimi na V wakati niko huku nini.
Okay.
Kwa hiyo tukakatia na story. Lakini sasa hivi tunaongea sana tena.
Kwa ufupi uhusiano wenu ulidumu kwa miezi mingapi?
Sasa tukiongezea na mambo ya tangu tulivyoanza kujuana na kila kitu, I think haikuzidi miezi 4 nadhani.
Yeah. Okay.
Ile hiyo ni kuanzia mwanzo tulivyokuwa tunaongea mpaka katikati. Kwa sababu kule Nairobi nilikaa kama mwezi.
Kwa hiyo kiufupi wewe ndio ulikatisha kwa sababu ulikuwa na commitment nyumbani, si ndio?
Kiukweli mimi, yani mimi mwenyewe ndo yani mimi ndo ni kwa sababu ya kunini, kwa sababu kuna vitu mimi viko vinanibana kiukweli.
Okay. Okay.
Yani nilikuwa kuna vitu nilikuwa naanza kuona sawa, yani unajua kwaje.
Lakini Vera yeye ikoje? Kwa sababu ana historia kuwa na mahusiano yanayokaa muda mfupi sana. Otile, wewe umeconfess, Jimmy Chansa pia naye ilikuwa muda mfupi sana. Yeye ukoje? Ni msichana wa aina gani?
Kwanza V ni sasa inabidi tuniongee vizuri.
Oh yeah.
Sasa kuongea vitu vibaya. Ni mwanamke mchapakazi kwanza sana. Mwanamke ambaye yani yeye anafikiria sana hela, yani kwa hela. Alafu ni type za wanawake za Marekani, mwanamke ambaye hapendi yeye kupewa pewa.
Oh yeah.
Anapenda kuwa ni mwanamke ambaye anaweza kutoa yeye. Yani kwake kutoa ni kitu cha kawaida, kwamba ni kukuspoil hivi, kutia mipunga, kufanya sijui nini, yani ni mtu wa type hizo.
Yeah.
Ni mwanamke ambaye anataka kufanya kila kitu ili ajifurahishe tu yeye. Kwa hiyo sometimes akakucheat wewe, akamfuata mshikaji kwa sababu tu ka feel vibe ya mshikaji. Yani ni mtu ambaye yani haangalii sana unampendaje. Anaangalia mimi nampenda ni what I want.
Oh yeah.
Kwa ukiwaka sana naye yeye unaweza kupotea. Inabidi yani unacheza naye kwa akili, yani you want her and the rule, yani you want her, yani unafanya okay, let me attract her. Yani yeye ndio anakuja. Hata kama wewe unamtaka sana.
Ambao wewe ulifanikiwa naona.
Kwa sababu ukianza kufanya kama ni wewe ndio kila siku good morning, tumeamka asubuhi, good morning test, good night test, hey good night, sijui uko wapi, sijui nini, sijui nini.
Atakuumiza. Ah, mieusho kwake hiyo.
Anakukata. Yani hiyo sio tu kwa V. Unajua wanawake Wanawake wengi wazuri kuna vitu wamezoea, au sio? Vera, Hamisa, sijui Kajala, Wema, nani na watu wengine wengi, au sio? Ni wanawake ambao wakiamka asubuhi, au sio? Wanakutana good morning text ngapi?
Kibao.
Obvious, au sio?
Yeah.
Good night text ngapi? So you don't need to be a text guy. Yaani wewe unamtaka yeye, usijifanye kwamba eti wewe kutuma good morning text yako itachukua attention yake. Amekuwa anaishi maisha hayo Vera au Zari almost miaka 6 7, kwa sababu ni mzuri, why anakuta hizo vitu kila akiamka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa they want to feel something different. Yaani mwanamke anakuwa na wewe, yani wewe njoo na njia yako wewe mwenyewe different. Ndio maana tuna record ya wanawake wazuri kutembea na bad boy. Hivyo ushachunguza kitu.
Absolutely. Hata vyuo shuleni ndio inakuwaga hivyo.
Bad boy wana winigi kila siku ni kwa sababu they have got their own way.
Yeah. Yes.
Yaani sio watu ambao yani wana nini sana kwamba ni morning wanazaka yani ndio maana nilikuwa naangalia interview za wasanii kadhaa, yani mimi nataka mwanaume kunitingisha, kunivimbia, kunifanyaje, kwa sababu wamechoka na zile namna.
Yeah.
Sasa utakuta mwanamke mzuri ana bwana wake labda anampa gari, anampa sijui kodi ya nyumba, lakini bado huyo mwanaume yuko down kwake. Sasa wewe ambaye kakupenda, alafu wewe tena unataka kuwa down kwake. Kwa hiyo wanawake wameumbwa kuongozwa. Mwanamke anaweza akaambiwa na wanawake zake 50, you look good, you look beautiful. Lakini akaambiwa na mwanaume mmoja tu, hujapendeza. Anamsikiza mmoja. Unaweza kwa nini? Mwanaume mmoja ana nguvu kwa mwanamke kuliko wanawake 100 kwake. Kwa hiyo sasa ni formula kama hiyo. Kwa hiyo vijana wakijifunza sio tu kwa muda wote unataka ku appreciate wanawake, muda wote wewe tu available, text umepiga text muda umejibu. Sometimes sasa mtu akutumia text, hey baby, where are you? Unaangalia, unaachana nayo kwanza. Unajibu baada ya nusu saa, I'm in a meeting. Kumbe uko ndani, kumbe ghetto umechelewa zako.
Yeah.
Can we go baby, I miss you, I want to come over. Unajua sivyo? Can I come over? I miss you. Unaangalia, no baby, I'm having an early morning tomorrow. See you on Sunday. Hata kama unamtaka yeye na hiyo ni Jumatatu.
Okay.
Hiyo vitu ndio vinaongeza attraction kwa wanawake, vitu ambavyo watu wengi hawajui kwamba eti I miss you, oh, come come come. Sasa mara mbili ndio anakuona kumbe huyu naye nini?
Mbona njaa sana jamaa huyu?
Una attraction. Kwa hiyo I mean nakuja kwenye point ni kwamba vijana wengi wajifunze sana kutaka hata kama mwanamke unamtaka sana usijifanye kwamba eti wewe ndo unaonyesha sana feelings zako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa muda mchache ambao nimekaa naye ni muda ambaye yani anatamani kuwa mtu wa vibe yake, yani awe na yani ajihisi kama mwanamke, akosolewe sometimes. Unajua sometimes demu anaweza kutumia picha 10. Babe, how do I look? Krrr, wow, nice. Wow, nice. Wewe picha 10 zote nice, nice, nice. Sometimes hata kama kapendeza unaambia no, but I know I don't like this.
Yeah.
No, don't change this. No, no. Hata kama kapendeza ili tu umuoneshe kwamba mimi mwanaume, kwamba nisikilize wewe ila mimi mwanaume.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanawake wengi wanataka kusikia hiyo vibe. Kwa hiyo Vina nadhani ni kwa sababu labda anakuwa na watu afu watu wanampenda sana kuliko afu wanasahau kwamba kwa hiyo baadaye namkata vibe hiyo inamfanya tu atoke sehemu nyingine atafute vibe nyingine, pia akikaa kwa muda fulani sana. Kwa hiyo I think ni kitu kizuri, ni formula ambayo wanaishi wazungu.
Okay.
Wazungu wanaishi sana formula hizo. Kibongo bongo, yani wazungu wanapenda sana hivyo vitu. Unaona wakina nani, wakina Wiz Khalifa, wakina nani wanaongoza kuchukua wanawake wengi wazuri duniani. Kwa sababu ni wauni, unajua muuni yani, unajua mshakusha kwa muuni unakuwa yani ujali sana, yani sasa ile kutojali sana ndio ina attract sana wanawake kuliko wewe uko unajali sana.
Hujali sana. Umemsikia Calisah hapa ametoa formula ya kuwa bad boy. Eh? Yeye ni bad boy na of course ana reputation hiyo ya bad boy. Na wengi Calisah sometimes wanakuchukulia kama mtu fulani ambaye yani wanakuchukulia poa kwa kuhisi kama ni mtu ambaye tusemeje, kama hivyo, yani ile tafsiri ya mwanaume ambaye anaishi kwa sababu ya kutegemea wanawake wengine, au sio? Nadhani sasa tukirudi, nataka tukufahamu vizuri, kwa sababu pengine watu hawafahamu skills ulizonazo huko nyuma, ulikuwa unafanya nini. Nadhani hii ni sehemu nzuri zaidi ya kumfahamu Calisah vizuri, lakini pia atafahamu biashara ambazo anazifanya kwa sababu ni mjasiriamali pia, pamoja na mambo mengine. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, hii ni ChillnaSky. Tunapata break fupi, tukirejea tunaendelea na Calisah. Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Calisah. Nimekueleza kwamba nataka tumfahamu vizuri sana Calisah kwa sababu reputation fulani ambayo anayo yeye, anaonekana kama mwanaume fulani hivi ambaye natafuta neno sahihi hapa, like sisi kwenye kipindi chetu kimoja SNS kwa naita chawawa. Chawawa ni neno ambalo tulilibuni wenyewe.
Okay.
Na hili ni mwanaume ambaye anaishi kwa sababu anatembea na wanawake wazuri wazuri wana hela afu wanamweka town, au sio? Kwa hiyo kuna hiyo tafsiri pia ipo kwako wewe ambayo najua sio kweli. Na ndio maana kuna ile video nimecheka sana ile ya huyu jamaa Joel anasema kwamba mwanamke inabidi uwe na changamoto, na ni mtu anafanya comedy, alafu anasema kuna wanaume ambaye mtu anakupa pesa, mwingine ambaye amewataja kama watatu, alafu wanne ni yule ambaye ni wa kumpa moto, kumchemsha, ambaye akasema hawa kina Calisah hawa. Unaona, ni clip ambayo imekuwa maarufu sana mtandaoni. Kwa hiyo kuna hiyo tafsiri ambayo baadhi ya watu wanayo kuhusu wewe. Wewe unahisi vipi baada ya ukisikia kauli kama hizo?
Kuna kipindi kunaniumiza sana kwa sababu yani ukishakuwa unaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye maisha yako ni kwa wanawake tu.
Okay.
Lakini sasa hivi naifurahia kwa sababu kuna watu wengi wananifuata kwa ajili ya kutaka kuomba ushauri na kuomba nini, kujua njia na kila kitu. Kwa hiyo ukiwa unijui labda unaweza ukaongelea hivyo. Lakini mimi nina picha mbili. Yaani mimi ninavyoonekana ni tofauti na mara nyingi nilivyo. Ninavyoonekana mtu fulani muuni, sina future, sina akili, mpumbavu tu, mlevi nini.
Yeah.
Wakati silewi, sivuti bangi, sifanyi nini, lakini yani sio. Kwa hiyo mtu kuongelea ni kwa sababu tu labda hakujui vizuri na kwa sababu labda mimi ni kijana ambaye mara nyingi watu wengi wamenijua kupitia hizo mambo skendo skendo. Kwa hiyo zina ukweli, lakini zina ukweli yani kuna vitu fulani vina habari zinavyoenea zinakuja na tofauti na vitu fulani ambavyo kidogo haviko sawa. Nadhani nimekujibu.
Okay, ukweli kwa maana kwamba katika maisha yako sometimes pale umeshawahi kulelewa wewe.
Mimi nimekuwa nakuwa na wanawake kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi kwangu haijawahi kuwa nakuwa na wanawake kwa sababu ya kusaidiwa au ya kitu. Mimi kama wanaume wengine, vile ambavyo unaweza kuwa na mwanamke ndani lakini ukatoka kwa mwanamke mwingine ukamtamani. Kwenye life tuna dreams, au sio? Kuna dreams za kumiliki gari, kuna dreams za kusafiri, kuna dreams za watoto, kuna dreams za relationships. Naweza nikakuuliza hapa kwamba una dream ya kuwa na mwanamke gani? Unaweza kuogopa kwa sababu tuko kwenye kamera, lakini tukisema kamera unasema bana labda Beyonce, si ndio? Hizo nini?
Okay.
Same dream. Wanawake wana dream nyingi za kwa mastaa wa kibongo. Kuna mtu anatamani kutembea na Diamond, mtu anatamani kutembea na Ali Kiba, kuna mtu anatamani kutembea na Harmonize kwa wasichana. Kwa hiyo sisi vijana, mimi nilikuwa na dream zangu pia vile vile. Kwa list zangu ambazo nilikuwa nimeziweka ndani. Kwa hiyo kama kijana na nguvu, nilikuwa nahakikisha nakamilisha ndoto zangu kwenye kila engo kwamba okay, I wanted this life, I wanted this life. Kwa hao wengine hivyo tu, lakini hiyo pesa na kila kitu inategemea na jinsi ambavyo mwanamke kukupa pesa inategemea na jinsi ambavyo wewe unatengeneza mwenyewe. Mimi naweza nikawa na mwanamke ambaye ananipa pesa, wewe ukafanya fitna, mwanamke huyu mimi nimwache, ukampata wewe, ukashangaa wewe ndio unampa pesa, akupe pesa. So pia kuna uchawi, kuna akili, kujua formula ya mwanamke kukupa pesa. Labda niwasaidie tu vijana kwa haraka haraka. Very simple. Njia ziko nyingi. Na unaweza ukawa na mwanamke wako afu akupe pesa, afu unajua ni tajiri. Labda anawapa pesa watu wengine. Unasikia labda kampa gari Calisah, kampa sijui nyumba, kampa gari sijui Juma, lakini wewe uko naye hata basketi hakupi. Ni kwa sababu ya kuna vitu vidogo tu. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho kitaweza kusababisha mtu akupe hela ni kuanza kuwa mtoaji wewe. Very simple. Rule ni nyepesi sana. Kwa mfano wewe umekamatwa leo, umekaa ndani jela. Una marafiki zako sita. Si ndio? Watu wote hawajakutoa. Ule wa sita kaja akakutoa. Labda kwa 50,000 au laki, umetoka nje. Kutoka sehemu tena umekula, kulipia chakula nini. Siku akiwa na shida yule ambaye kupa 50,000 akikupigia simu, bana Sky nimekwama, utakumbuka fadhila zake, utampa.
Okay.
Formula hii ukiitumia kwenye mapenzi pia kwa mwanamke, mwanamke anakupa hela. Namaanisha nini? Mwanamke anaweza kana bilioni 2 kwenye account. Unataka bilioni 2 zake uzipate, au sio? Rule ambayo unaweza kufanya, wewe usiwe muombaji wa hela, kuwa mtoaji kwanza kwa kila, lakini sio utoe kama huna hela. Unaweza kuwa huna hela lakini kuna kitu unacho. Unaweza kuwa huna hela, unauza nguo za kike, labda una duka la nguo za kike. Kwa mtu kupeleka zawadi nguo, peleka zawadi baby nguo, peleka kiatu, kofia.
Target yako mwanamke akupe hela. Lakini wanawake ni watu ambao ukimpa anakupa. Yaani mwanamke the way unampa anakupa. Yaani unaweza kupeleka kiatu cha shilingi 20,000. Alafu baadaye akaja akakupa 500,000, 600,000, 700,000. Kwa hiyo usitegemee tu kwamba yeye huwa akupe, kwa sababu hiyo mwanamke ambaye mtu ambaye anatoa, mtu mwenye nacho, yeye amezoea kuwa anatoa sana.
Wewe wakupewa tu wewe. Mm. Mm.
Mfano mzuri, anaweza kawa labda na drive yeye huko pembeni, amefika Shell, anaweka mafuta shilingi 30,000.
Mm.
Anajisearch kwenye pochi kutoa 30,000, afu wewe una shilingi 50,000. Unaambia no, keep it. Unatoa, unamaliza. Point yani unafotoa 30,000 ni hela ndogo kwa mwanamke mwenye hela, kwake na click tofauti kwa sababu kazoea kuwa anatoa yeye sana kuliko.
Wengi sana unampiga mizinga.
Ya, mfano mzuri mwingine, mfano kama mimi mara nyingi sipendi kuwazungumzia wasanii, anyways, ngoja tu nimention majina.
Mm.
Mfano kama labda let's say unamtaka Diamond au unamtaka Alikiba au Harmonize, si ndio?
Mm.
Tumezoea kuona kwamba hawa watu ndio wanatoa sana. Mfano kama Diamond ni mtu ambaye anatoa sana magari kwa watu, kutoa majumba kwa watu.
Mm.
Tekniki fupi kwa wanawake ambao wanamtaka labda Diamond, kiharaka haraka tu. Unaweza ukasema hayo Diamond anafikia kiatu namba ngapi? Very simple. Kwa nini tu pia za viatu mbili kali, utafuta mtu ambaye anajua kuchagua viatu, sneaker kali, ukamchukulia ukampelekea Diamond. Akipokea mzigo wako anakuchukulia entirely, ameanza kutia kwenye folder nyingine, manake yeye ndio mtu kazoea kutoa magari kwa watu, lakini hakuna kitu ambacho kapewa.
Mm.
Si ndio? Obvious. Ukimpa mzigo kama huo atakupa naye atakupa kitu kikubwa. Ushangaa tu anaanza kukupa hela. Kwa hiyo if you want to get, kuwa mtoaji.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi sasa watu wanazungumzia kwamba okay, Calisah ni mtu ambaye anatoa, analelewa, kwa sababu mimi najua kucheza na hii formula ya maisha.
Analelewa. Mm.
Mimi naweza nikawa oh, una milioni 7, nataka nichukue milioni 5 yako, lakini najua jinsi ya kucheza nayo. Wewe ukanipa hiyo hela yako afu sijui kama umetoa. Nitakaa dina, nitalipa dina sometimes. Nitakaa nitaona kitu nitakuletea. Nataka unipe hela, lakini sasa nafanya kama sitaki hela yako. Tunakaa siku 4 3 4, bwana habibi mafuta no bwana, iko karibu hapo natoa. Kaa sometimes mkani voucher. Ili nikikulangua sasa na kulangua kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa na siku nikikuomba utaanza kuwaza, mbona aliniletea viatu, kaniletea dress, kaniletea glasses, kaniletea nini, kaniletea nini. Kwa hiyo hata kwa hiyo kwangu yani inaonekana kama ni mwanaume ambaye napenda sana, napewa sana hela na wanawake, lakini pia ni akili, hiyo ni akili na sishatoa somo, ni kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanajitegesha kwamba okay, ngoja niende pale nitapata hela.
Kumbe wanakosea sana.
Wanakosea.
Calisah, niambie ni kitu gani cha thamani umewahi kupewa na mwanamke akupendaye kwenye hii relations zako hizi?
Sasa unajua vitu vyote ambavyo mimi nimepewa ni vitu vya thamani.
Mm.
Nikianza ku mention kwamba hiki ni cha thamani. Vingi tu, kila mtu kuna kitu chake amekupa na inategemea na uhitaji wake. Mtu mwingine anaweza kama amekupa 10,000, lakini kwa muda huu 10,000 ni kubwa.
Mm.
Mtu mwingine anaweza akakupa simu, lakini kwa muda huu simu hizo zilikuwa kubwa, sasa hivi zimepitwa na wakati.
Oh, okay.
Kwa hiyo nimepokea vitu vingi sana, nisiongope.
Kiufupi ni kwamba mahusiano yako yamekufaidisha kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa mimi kwangu kama nilivyokuambia, mimi haikuwa ni mahusiano, yaani haikuwa ni kitu, sikuwahi kwenda kwa wanawake kwa sababu ya pesa, lakini nimekuwa ni mtu ambaye nakuwa na wanawake kwa tamaa zangu.
Okay. Mm.
Mimi ni mtu ambaye na dream vile vile kwamba okay, I want to go with her. I want this chick.
Okay. Mm.
No, no, it's like that. Kwa hiyo sometimes inavyoenda wanajikuta labda wao wanakuja wanakosea sana njia, wanaona kama labda mimi niko real sometimes, sometimes mimi siko real, mimi bad boy, nina nia zangu. Kwa hiyo inatokea.
Yaani kiufupi Calisah wewe ni bad boy. Yaani hiyo maelezo yote yanarudi pale pale.
Mimi sio nice guy.
Okay.
Mimi ni bad boy. Yaani kiukweli kabisa wanawake ambao niko nao wananijua vizuri kwamba mimi ni bad boy.
Okay.
Yaani mimi
Umevunja mioyo sana wanawake Calisah wewe.
kwanza ni mimi sio mtu ambaye, rule ya kwanza ya mwanaume unajua ni kuweza kurule, kuwa na msimamo, yani kuweza kuongoza, yani kwamba no bwana, no, sitaki bwana.
Mm. Oh, okay.
Tukae, sitaki kutoka. Yaani uwe kama hivyo kwamba no bwana, nimechoka, hamna, tutulie bwana. Hamna kwenda kokote bwana. Wewe nenda, mimi siendi. Kuvimba vimba, kuwa mgumu mgumu, kusema no, kuchelewa chelewa kujibu messages muda mwingine kukosoa hata kama kujifanya una kisirani, yani kuna vitu vingine, kuna hivyo vitu, kuna vitu fulani fulani, hizo ni vitu vya bad boy.
Mm.
Kama muda mwingine utataka kumwacha. Kwa mimi kama na aina yangu moja ya uachaji wa wanawake, mimi sio mtu ambaye nataka kuachana na mwanamke nakwambia kwamba eti wewe sikiliza, juzi juzi umezingua, ulikuwa na Juma, ulikuwa na nani, tuachane.
Yeah. Mm.
Mimi I don't say that. Kitokea tu tumefika namna gani, mimi nashangaa tu, si reply text, si nini nini nini, inaishaga hivyo. Ndio maana tena inanipa nguvu hata kutaka kurudi inakuwa ni rahisi, kwa sababu Sio mtu ambaye naongea, yani siongei vitu, I don't complain.
Okay.
Nadhani vitabu vimeniharibu sana kuwa na rule ya kulalamika lalamika.
Mm.
Mimi sio mlalamikaji sana kwenye mahusiano kwamba bwana mbona juzi umenicheat, mbona juzi umefanya hiki, bwana mimi sijasema.
Yeah. Okay. So tuliwahi kufanya interview nyuma kidogo, ukaniambia skills zako za nyuma, na wewe ni mtaalamu sana katika masuala ya graphics, lakini naamini hiki ni kitu ambacho wengi wakifahamu.
Kweli.
Bado unaendelea na hii fani kwa sababu huko nyuma ulikuwa na uliajiriwa wewe kwenye kampuni ya movie, ilikuwa Pilipili, eh? Kwa tengeneza hizi cover za movie na nini nini. Sasa hivi hiyo fani bado unaendelea nayo, umeacha?
Kikweli yani nimekuja kujua kama kitu ambacho nakipenda kile sana kwa sababu nimekuwa nawafanyia watu hivi vitu bila kutamani kulipwa.
Mm. Mm.
Unajua hapo ndo unajua kitu unakipenda.
Okay.
Okay. Yaani kwamba kama naweza kufanyia free na hata yani nisiumie na unaenjoy, hapo unagundua.
Na unaenjoy yani eh.
Kwa hiyo graphics ni kitu pekee ambacho unaweza kufanya free na bado kila siku kinaniumiza kichwa.
Mm.
Na sababu ya kufanya mimi niteteleke ni kwa sababu madeni yalikuwa ni mengi sana. Kazi graphics ni kazi ambayo inahitaji kukesha sana usiku, kujifunza sana, kuchukua material wapi wapi.
Mm.
Yaani kuna vitu vingi ukae kwenye internet, kuna vitu downloads kwenye huo unaweka. Yaani inachukua muda mwingi sana mara nyingi usiku.
Oh, okay.
Sasa by the time nimeweza kushikashika hela na niko na mwanamke ndani, sasa imezoeleka kwamba usiku ndio muda wa kulala, sasa afu ndio kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa na kazi nyingi sana na watu ambao walifanya mimi niache hizo kazi ni Steps.
Mm. Mm. Okay.
Steps ndo walinipaga deal kutengeneza movie 10.
Mhm.
Walikuwa wanafanya kazi na Raki by the time, IView Media.
Yeah.
Kwa Raki kuna budget alikuwa anawafanyia. Mimi nimetoka wakati niko Pilipili, nilikuwa nafanya kazi za Pilipili.
Mm.
Pilipili nao walikuwa wanafanya kazi kwa Raki. Kwa mimi waliponiajiri Pilipili, sasa mimi nikawa kiukweli sio muongo, mimi nimekuwa inspired sana Raki.
Okay.
Pale kwa Raki kuna kina Idris, kuna kina Baba Nono, watu wengi tu ambao walikuwa wanajifunza vitu vingi. Mimi inspiration yangu kubwa ilikuwa ni Raki. Kwa hiyo nilikuwa na copy sana njia ambazo anafanya Raki. Kwa hiyo nilikuwa naangalia, nikaja nikapata layer yake siku moja. Layer, nisema layer nadhani watu graphics wanaelewa. Layer ni formula ya njia ambazo umetumia kutengeneza artwork.
Mm.
Yaani ukifungua layer unapata fonts pale, unapata kila kitu, unajua. Kwa hiyo kuna kwa sababu pale Pilipili mimi nilikuwa ni mtu wa graphics. Kazi ambayo amefanya Raki zilikuwa zinakuja kwangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza kitabu pale ambacho ni kama kitabu ambacho kinakuwa kina movie zote za mwaka mzima zimewekwa. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa design hiyo magazine.
Okay.
Kwa hiyo alinipa flash ambayo ndani yake kuna nini za kazi za Pilipili ambazo zimefanywa na Raki. Sasa mimi nilikuwa natamani kwa Raki nijue njia alizotumia. Kwa hiyo wakati nafungua zile folder nikakutana na the way ambavyo ana package kazi zake. Very professional.
Mm. Okay.
Alikuwa anapanga anaweka tu kwenye package from, let's say movie inaitwa Men au Moyo.
Mhm.
Ukifungua Moyo unakuta pale posters mbili. Si ndio? Kuna JPEG ambayo ni picha, kuna PSD.
Mm.
PSD ina maana hapo ukifungua kuna layers.
Okay. Unaweza ukai project ile.
Ukai project yeah, nzuri, kuna hiyo posters, kuna DVD cover, kuna PCD covers.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa nikasema okay, kwa nikawa natumia muda ule kujifunza, okay, kumbe Raki anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa mimi nilichofanya ni kwamba nikajua mfumo wake sasa kwamba kwa baadaye kazi ambazo mimi za Pilipili ambazo nilikuwa nafanya kwa njia zangu mimi mwenyewe kwa kuangalia tu kwenye JPEG, naangalia okay, huyu anafanya hivi, ngoja nifanye.
Mm.
Nikapata njia za kufanya kabisa. Kwa nikawa nafanya zile.
Mm.
Pilipili wakaona kwamba we don't need Raki no more. We need him. Kwa hiyo Mr. Nilesh ambaye alikuwa bosi wangu akavunja mkataba pale na Raki.
Aha.
Kazi zote za Pilipili nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo kazi zilikuwa zikitoka Steps wakaanza kuona huyu nani anafanya kazi kama Raki, na Raki sijui sitaki kuongea, lakini alikuwa anasaidia hela nyingi sana Steps.
Okay.
Ya, kwa sababu ni kampuni pekee ambayo ilikuwa inafanya artwork. Mpaka leo kibongo bongo hakuna. Kwa hiyo sasa wakati niko pale nika napata hizo Steps, unaweza kufanyia, kwa hiyo nikaingia tamaa kwamba okay, I can work Pilipili pia ambapo tumeajiriwa, lakini pia naweza kufanya kazi za Steps. Nikawa na approach ni wapinzani.
Ambao wapinzani hao.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuongea, nikamtuma mchawa mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yake ni kubandika posters, kama bwana mwambie kazi na hii mimi nimefanya mimi. Nilivyoenda kule wakabisha, hii kazi hajafanya, hawakufanya hizi kazi za mbona kama za Raki, ndio huyu kuna kijana sasa yuko pale Pilipili.
Mm.
Atoka Calisah, huyu ndo kafanya hizi kazi.
Mbona nafanya professional hivi? Ni professional hivi. Kwa hiyo kaa kwenye meeting nini, wakanipa kazi 10 sasa. Hapo ndo jinsi ambavyo nilianza kupoteza kazi yangu ya graphics.
Ah.
Nimeajiriwa Pilipili na kazi za Pilipili, majukumu ya Pilipili mengi. Pilipili nilipo mshahara kwa mwezi. Kwa nilipo 400,000 by the time. Steps nikamwambia bwana, kila artwork ya movie moja nitafanya kwa 200,000.
Mm.
Yaani package ya movie moja ambayo artwork nzima, yani nita provide kila kitu, hizo PSD, sio na DVD cover na kila kitu na ile round kwa 200,000. Wakaniambia tunakupa movie 10. Kwa hiyo tunakupa hela kamili ya movie 5 kamili.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni milioni 1, si ndio? Kwa hiyo nikapewa milioni 1 siku ya kwanza.
Yeah, okay.
Unaweza kuprovide hizi movie na siku ngapi? Kwa sababu ya kung'ang'ania kutoka kazi kwa haraka, nikaisema naifanye eti ndani ya siku chache zaidi.
Eh.
Kitu ambacho wao kiliwashtua sana. Kwa sababu mimi naweza kuprovide movie 10 ndani ya wiki moja tu. Unaweza kufanya movie 10 ndani ya wiki moja? I think huyu anatufaa. Mimi nasema vile kwa sababu ni tamaa tu na kazi za Pilipili.
Mm.
Wakaniambia sawa. Kwa wale wasanii ambao walikuwa wameuza movie Steps wakapigwa simu wakaambia mpigeni simu Calisah. That's how mimi nimeanza kujulikana na wasanii wakubwa.
Mm. Mm.
Watu wengi hawajui kwa nini nimeanza kufahamiana na wasanii wengi. Kwa sababu wasanii walikuwa wanapewa namba zangu mimi Steps, and Steps walikuwa wanatoa namba yangu mimi kwa wasanii wa Bongo Movie wakubwa. Mpigeni, huyu ndo mtu wetu wa sio tena kule.
Kwa graphics. Yeah.
Kwa hiyo nikawa napiga simu na kina Wolper, kina nani, wewe namba nini? Kwa hiyo nikawa nawaita sasa kwenye picha, mimi na direct. Hapo hapo mambo ya Calisah hajulikane. Kwa hiyo majukumu yakawa yananichanganya, kazi za Steps na kazi za Pilipili, afu ni kampuni ambazo zina ushindani kibiashara. Kwa hiyo kazi za Steps nilikuwa nafanya nyumbani kwangu, nikanunua laptop nafanya, ambayo sometimes sasa mwanamke wangu wa nyumbani by the time naishi naye alikuwa hataki nifanye kazi usiku. Ananiambia wewe muda wote mchana unafanya kazi kwa Pilipili.
Mm. Kurudi tena unawasha laptop unaendelea.
Tena inakuwaje? Kwa hiyo kesi ni nyingi yani. Hiyo ikaniumbisha mimi kutaka kuomba kuachishwa kazi Pilipili.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka Pilipili nikasema kama naweza kupata milioni 1 hii ndani ya wiki, kwa nini nisubiri mshahara wa 400,000?
Mm.
Pilipili nafanya kazi nyingi sana pale. Alafu nilikuwa ndo mtu pekee wa kufanya hizo kazi. Kuna mtu mmoja anaitwa Shazad pale Pilipili. Ni mtaalamu, kwa hiyo naye alikuwa anafanya graphics lakini yupo sana kwenye motion na vitu vingine. Kwa hiyo alifurahi mimi kuwepo pale maana nimempunguzia kazi. Mimi mambo kuacha kazi ndio akaniambia kwa nini bwana tumekuzoea? Nikamwambia basi. Sasa Steps nikaanza kunivumbisha. Kwa hiyo zile kesi unapeleka kazi, anambia, no hizi tatu sawa, lakini hii mbona no hizi fonts bwana. Unajua fonts zina maana.
Mm.
Movie action, kuna movie action title yake huwezi kuandika kama kwa herufi za kulala lala.
Mhm.
Zile fonts kwa sisi wenye graphics kila kitu kina maana.
Okay.
Kwa hiyo kuna movie za love ziko vipi, kuna movie za kutisha zina namna yake ya kuandika, kuna namna, kuna vitu vingi, kuna rangi pia inaongea nini. Vitu vingi sana kwenye unasema graphics unajua nini. Kwa hiyo sasa ni ugomvi na Steps sometimes unapeleka wanakwambia rudia hii, rudia hii, afu unajikuta kwamba bado na siku tatu unafanya hiki, unafanya. Makesi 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 nini nini. Sasa nikaanza kuchukia ile kazi, yani nikawa mtu ambaye ni simu sipokei nini nini.
Mm.
Wanakufuata na magari pale kwako nini, afu movie ibidi itoke. Kuna movie moja ibidi itoke, si movie ya nani, ibidi itoke sijui kama Jumatatu iende printing iende wapi. Mimi nafanya tu ili ishe na nalipua tena kwa sababu nilikuwa nahitaji muda wa kukaa kutulia vizuri, nilikuwa nafanya kulipua tu ili nipeleke nimalizie hela yangu. Kwa hiyo that's how ikaenda. Kija kwenye swali lako, bado hiyo idea ipo na mimi ni mtu wa graphics mzuri sana.
Mhm. Okay.
Hapa kati nimekuwa nafanya vitu vingi tu vya wasanii, lakini sitaki watu wanitagi kama mimi nafanya mimi au nini au nini. Naamini itafika time na itakuja kwenye ukubwa sana kwa sababu naamini ni talent ambayo mimi ninayo. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kumrithisha mtu.
Yeah.
Nilikuwa nasikiza nyimbo moja ya Jay-Z inaitwa The Story of OJ.
Mhm.
Akawa anasema rich and dying broke. Nikaja nikaelezea nikaja nikaelewa vizuri kwamba usemi unaishi kitajiri afu unakufa maskini.
Mm.
Maana yake nini? Kwamba wewe mtu ambaye una knowledge, unatumia knowledge yako kwenye kuishi, labda unalipwa salary kwa sababu ni mwalimu, lakini ukifa huwezi kumrithisha elimu yako mtoto wako.
Yeah. Mm.
Yaani kuna vitu huwezi kurithisha familia wewe unavokufa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumia akili yako wewe, kama kuimba. Yaani usitegemee wewe unaimba eti ukija ukifa mwanao ataimba au babu yako ataimba kama wewe.
Hawezekani.
Kwa hiyo naamini hiyo ni knowledge ambayo bado ipo kwenye nafasi kubwa na nitaifanya kwenye ukubwa, kwa sababu nadhani bado soko pia linahitaji.
Okay.
Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao naona graphics inachukua nafasi kubwa sana, series manini manini manini.
Sana. Noma noma.
Mimi na jina ni rahisi sana kuninia, ni kwa sababu tu nimeipangia ina muda wake na dream zangu nimeziandika, kuna hii miezi 3, mwaka, miaka 4, 5.
Mm. Okay.
Itarudi tu.
Na kwenye moja ya biashara zako Shoe Plug, hizi promotion material posters hizi ni wewe mwenyewe unazifanyaga au
Mpaka video editing mwenyewe nafanya mwenyewe.
kila kitu unafanya mwenyewe?
Na ndio maana hata unaona hamna tagging, hata logo ya Shoe Plug na vitu vile vile.
Mzee kali.
Watu wengi sana wananiuliza, kuna wengi wananiuliza ambao wanauza maduka makubwa makubwa hapa mjini, sitaki kumention majina, kwamba hebu tupe namba yako mtu wako wa graphics, tupe namba yako mtu wa nini, mtu wa nini.
Yeah. Wakati ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe, hebu nani kutengenezea logo, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo sometimes
Mzee una mzee nani kali sana za kijanja sana yani.
sitaki tu kusema, lakini sasa kaka, yani
Mtaalamu mwenyewe tena hapo wanaohangaike.
nasikia na wewe mbaya kwa mambo yako Si kwenye editing nini, sijui kwenye nini, kwenye nini.
Graphics nini? Lakini sio graphics. Labda video kidogo na sound, maana mimi ni mtu wa sound zaidi.
Graphics ya nini? Sounds eh?
Yeah. Okay, tuongee kuhusu biashara yako.
Biashara nzuri sana.
So Shoe Plug ni duka la viatu. Ni zaidi ya hivyo duka la viatu, nafikiria kufanya vitu zaidi hapo.
Tukiongelea Shoe Plug, kwa nini Shoe Plug? Kwa sababu kwanza tuanzie hapo. Wakati nafikiria kuanzisha biashara ilibidi kwanza nijiangalie mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu unajua biashara ipo ndani ndani, iko ndani.
Yeah.
Lazima kwanza ujiulize kwamba nini naweza kufanya. Mimi nipo kwenye fashion na kufanya kitu ambacho naweza kukiendeleza na kuninia. Kwa hiyo ningeweza kuuza kwenye nguo, kuja kwenye nguo, kwenye kofia, kwenye nini, kwenye nini, lakini nikaangalia ukienda nchi kama China kuna maduka ya mawani tu.
Okay.
Kuna maduka ya saa tu, kuna maduka kibongo bongo hakuna maduka ya kitu kimoja kimoja. Duka moja mtu ana socks, ana kofia, ana raba, ana chain, ana nini. Kwa hiyo nikasema I want to kuleta kitu ambacho duka la kitu kimoja tu. Itakuwa ngumu, lakini ni kitu kimoja tu ili nifanye kwenye ubora zaidi. Kwa sababu sitaki mtu anifikirie akitamani kununua t-shirt. Sitaki mtu anifikirie akitamani kuvaa vest au mawani. Nataka mtu anifikirie kwenye kuvaa viatu. Kwa hiyo hapo ndio idea ilipoanza, na nilianza na pair 5 tu, maisha yalikuwa magumu sana. Na ilihitaji sana niongeze upeo wa akili sana, kusoma kila siku kwenye biashara, kujua kwamba biashara na yani biashara, mteja anakuaje paka anakuja kwenye biashara, na kwa hiyo nikajikuta na elimu kubwa sana ya kuhandle wateja, jinsi ya kuiba wateja sehemu nyingine, kwa sababu hizo ni elimu. Kufanya biashara lazima ujue how to steal customers. Yaani kwa sababu mko watatu, lakini you should know like I want to steal customers, how do I steal customers? Kwa hizo kuna njia kama mteja anapotaka kununua bidhaa, nini kwanza kwake kwa haraka kinakuja kwenye kichwa chake. Hizo ni elimu ambazo watu wengi sana hawajui wana biashara kwa haraka haraka. Kwa hiyo the way ambavyo nilikuwa na fail kwenye biashara ndio the way ambavyo nilikuwa najifunza. Mfano kama kuna kosa ambalo nilikuwa napitia moja la kusubiria wateja, nadhani hilo ndio vitu ambavyo wanafanya watu wengi sana. Mtu anafungua duka la mchele afu anakaa anasubiria wateja kwamba wapite. That's wrong. You don't need to wait for customers, you need to go find customers. Kwa hiyo wewe unabidi ni mtu ambaye unatafuta customers. Kwa sababu customer anapotaka kununua bidhaa, kila mtu ni mteja wa mtu, au sio? Wewe mwenyewe ni mteja wa mtu, lakini pia kuna watu.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu kinachokuja kwa mteja mara ya kwanza anapotaka kununua bidhaa, kwanza anajiuliza mwenyewe kwamba what do I need? Akishajua kwamba nataka ninunue iPhone. Cha pili kinachofuata kwa huyu mteja ni kutafuta information kwamba simu, wapi nitapata simu? Sasa tegemea wewe mfanyabiashara, information zako ziko vipi kirahisi kupatikana? Kwa sababu tunajikuta mara nyingi unasema kwamba ununua vest barabarani, ukuplan kununua vest. Kwa sababu tumepita, vest hebu njoo njoo shilingi ngapi? 3000. Kwa hiyo the way wewe labda mtu wa media unauza viatu, unafanyaje information zako zinakuwa ziko available muda wote, mtu akikusearch atakupata wewe. Kwa hiyo mara kwanza nilikuwa nakosea, nilifungua kitu nakaa nasubiri wateja, lakini siku hizi sisi nimejua jinsi ya kufanya. Naona nadhani ni vitu vichache tu. Kwa hiyo nimeanza kuona kwamba sometimes hata elimu ambayo tunapata tukifanya kwenye real life, na watu wengi ambao wanafanya biashara kwenye kila engo, kwenye media, kwenye nini, wako wanajifunza jinsi gani ya kuweza kufanya ukae kwenye industry, kuweza kujua njia rahisi. Kwa hiyo Shoe Plug ina kama mwaka na miezi kadhaa, inaendelea vizuri sasa hivi, na sasa hivi imekuwa kubwa zaidi, bado planning kubwa, lakini kuna vitu vingine vingi vinakuja na
Okay.
inakuja na show na tour yake ya wasanii wenyewe soon, kutakuwa na wasanii 20 mikoani, itakuwa Shoe Plug tour na vitu vingi vitakuja, na itakuwa na from next week watu wote ambao watakuwa wanakuja pale Shoe Plug nitawapa kadi ambayo itawafanya waingie klabu yoyote bure.
Okay. Oh.
Kwa hiyo kadi ambayo mimi nitakupa ya Shoe Plug, ukienda pale Maison, sijui Maisha Club, sijui wapi, event kubwa Wasafi Festival, Fiesta, yaani wewe ulipi, unaonyesha kadi ile Shoe Plug unaingia bure na Kwa hiyo from next week
Mzee wangu na idea sana, nakufahamu wewe na idea pasua kichwa ambazo ni unique ideas. Nadhani inakusaidia pia kama ulivyosema, unakaa YouTube unaangalia matutorial, unaangalia watu wanavyo biashara zinazofanyika, unasoma zaidi na vitu kama hivyo. Kwa haraka haraka sana ulinitajia biashara, una biashara nne. Zingine ni zipi tatu?
na duka la viatu na barber shop mbili,
Oh, ziko wapi hizo barbershop?
iko Tabata na nyingine iko Zanzibar.
Okay. Kwa nini Zanzibar?
Zanzibar kwa sababu mimi nimezaliwa Zanzibar.
Oh.
Alafu kingine ni kutaka tu mimi sio mpumbavu wa kufanya biashara nifungue duka moja Kinondoni, moja nifungue Magomeni.
Okay.
Watu wanafanya hivyo. Kwa nini mimi siwezi kufungua Sinza madukani, Sinza makaburini, duka moja siwezi. Kwangu hiyo nimeona Zanzibar kwa sababu na watu kule pia na nguvu ya kutangaza kule pia ikafika kule. Kwa hiyo nimeona Zanzibar kuna kidogo inasahaulika sahaulika sana na watu wengi wanakimbilia Dodoma, Arusha, wapi wapi, na kule kuna watu wengine.
Yeah, of course, of course. Yeah.
Kwa baba na baba shop pia kwa sababu nimegundua ni biashara ambayo ni biashara ambayo sio ngumu kuiendesha, alafu ni biashara ambayo unaweza ukaamua tu kwamba okay, leo kuna mauzo ya 500,000, ngoja let's say kama mlevi, ngoja nilewe tu pombe na usiharibu biashara.
Okay.
Kuna biashara ambazo ukifanya, let's say mchele, sijui nguo, ni lazima ukae chini, mtaji ukae pembeni, ya umenielewa, ukae pembeni kwamba hiki hapo inabidi turudishie kiatu tena kama ilivyokuwa, ngoja tumie 10,000.
Mtaji lazima
Lakini biashara kama barber shop tofauti, unaongeza tu labda AC, utaongeza taa, rangi tena baada ya muda fulani. Kwa hiyo ni biashara ambayo wakati nafikiria kufungua barber shop nilifikiria, nilikutana na quote moja kwa nasoma kitabu, nadhani kilikuwa Rich Dad Poor Dad, Rich Dad cha Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad.
Oh yeah.
Alisema kwamba biashara ambayo unafanya, jiulize, unaweza kukaa miezi miwili bila kufanya hiyo biashara na ukaweza kukula na kuishi kama ambavyo ulikuwa unaishi. Ukiona uwezi kufanya kwenye uwezi, yani uwezi kukaa miezi miwili bila kufanya hiyo kazi na kupata yale matumizi yako kila siku, ujue ni maskini sana, kwa sababu kuna siku utaumwa kweli, kuna siku utakaa miezi mitano nyumbani, kwa hiyo maana utakuwa maskini. That means biashara ambazo unafanya kama zinakuhitaji wewe kila siku uwepo, ukalime, ufagie, siku ukiumwa na maana wewe umekufa.
Yeah.
There I came kupata idea za barber shop na vitu vingine vingine. Kwa hiyo na hizi biashara zangu zote hazina majina yangu.
Okay.
Hazina majina yangu na sababu kwa nini hazina majina yangu, na
Smart.
kwa sababu kwanza nataka zikue zenyewe.
Yeah.
Unajua biashara ukiipa jina lako haiwezi kukupita wewe ukubwa. Alafu yani itakuja tu Calisah Shop, itakuja kwenye Calisah tu.
Yeah.
Yani haiwezi kunipitiliza mimi ukubwa. Yani kama kuna watu wajanja sana kwenye kuvaa, si ndio? Kuliko mimi, wataniangalia obvious mimi kwamba mbona mtu yenyewe mbona sio mvaji sana.
Yeah.
Yaani huyu ndo mbona huyu. Kwa hiyo vitu kama hivyo naona watu wengi wanakosea kwenye kuanzisha biashara.
Sana sana. Big mistake.
Kwa mtu mwingine anaweza kushangaa, alikuwa labda kufungua, anaweza kufunga studio, msanii wa kuimba, anajiita nini jina, nataka kutaja jina biashara, alafu kiangalia hajawahi kuinspire watu kwenye kuvaa na duka la nguo.
Jina lake.
Kama mimi mbona sija kutamani jamaa alivyovaa hata siku moja, afu duka lake na jina lake. Hajui kama vitu vinaua biashara.
Kweli.
Kingine mtu mwingine anaweza kawa kupendi. Mimi ni mtu ambaye napenda hela, kwa hiyo nataka hata kama unipendi ununue biashara nini kwangu. Kingine cha mwisho cha msingi sana, majina na kawaida ya kwenda na kushuka. Sitaki kuongea vibaya, lakini kwa mfano kwa wasanii kama labda niseme labda Inspector, sijui nani nani, Baba Das Nundas, ni wasanii ambao sasa hivi kiukweli hawapo kwenye ramani.
Yeah.
Watu kama hawa kama wana biashara sasa na majina yao, obvious biashara pia zimekufa kwa sababu tu majina yao. Kwa sababu no, twende kuna duka la Baba Levo, kuna duka la nani Daz Baba anauza t-shirt. Ona sasa t-shirt gani bana nakuma kwa Daz Baba? Unajua zile? Kwa sababu watu always wanaangalia uhot wako kwenye chat muda huo na bidhaa yako. Ukiwa jina lako juu sana utauza, likishuka hutauza.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikutaka kupitia hivyo vitu, nikasema okay, kama nina jina nina uwezo wa kufanya brand yangu kutoka chini ikawa juu, na baadaye tukawa kwenye same level kwamba mimi najulikana, brand hii inajulikana, naenda yenyewe hata kama mimi usijue.
Inaenda yenyewe. Yeah.
Nadhani nitaenda na huo formula. Sababu nimeona kuna Gen Z kina nani hawana
Hawana hiyo desturi ya kuweka majina yao kwenye brand. Wachache sana.
wachache sana wanaofanikiwa kwa hivyo vitu, kwa sababu
Kina Sean John naona yeye ndo kidogo alifanikiwa, lakini sio kihivyo kwa maana ya Didi.
Lakini wengi biashara zao zina majina tofauti. Hata media kwa mfano Didi ana Revolt hajaita jina lake, si Didi TV, si nini.
See, that's very smart. Watu wanakosea, wengine mpaka wana media wanaita majina yao.
Yeah.
Kwa sasa hiyo ni mbaya kwa sababu ni mbaya yani alafu uwezi kupata support fulani.
Mistake. Yeah.
Ni rahisi
Na ile factor ya watu kukuchukia pia ni kubwa.
pia mimi kupa kiatu kutagi shoe plug kuliko eti Calisah. Yaani sometimes yani
Kumbe Calisah kuzimia wala nini? Labda kuna msichana ulipita naye alafu anampenda.
una sasa nitage ubi show, yani nitage ubi show. Kwa wengi washangaa, ah bwana nimeenda pale shoe plug bwana. Ah bwana kumbe pale ngambia bwana.
Yeah, kweli kweli. Analitaja bila wasiwasi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni namna tutakutaka kunania.
Ina make sense. Okay. So kinachokuja nini mzee? Tarajie nini kutoka kwa Calisah mwenye titles nyingi, msanii, of course movie hiyo ambayo umeisema ya Adui. Nini kingine ambacho tutarajie kutoka kwako?
Mimi sasa hivi mimi nataka kuwa nimegundua vitu ambavyo vinafanya sana vijana ni watu ambao wanafahamika ni kujisahau sana, au sio?
Yeah. Okay.
Kidogo tumekaa tumeongea, umeweza kuelewa. Mimi ni smart sana.
Yeah, kabisa.
Lakini kichwani muda mwingine nazi turn off kidogo.
Nakujua vizuri ndugu yangu.
Lakini plan zangu mwaka huu ni kwanza apart from kwenye jamii, kwanza ni ku make sure mimi mwenyewe niko sawa financially way, na mimi sitegemei sana umodo na kila kitu uniingizie hela.
Yeah. Okay.
Umodo wangu mimi unanisaidia kwenye kujibrand mimi, kuuza vitu vyangu. Kwa hiyo nitarudi kwa jamii baadaye wakati tayari nishaka sawa. Nataka tu sitaki kuwa kijana ambaye wa kisasa lakini bado unaishi maisha duni, unaonekana umenyauka, umefanyaje. Si waongeaji sana. Kushoka muongeaji inabidi una vitendo vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo na plan nyingi sana kwa jamii na kwangu mimi mwenyewe. Lakini pia kama hivyo tulivyoongea na hiyo Shoe Plug Tour inakuja soon.
Okay.
Kuna movie nimefanya kubwa, kuna series pia za DSTV nimefanya kadhaa. Bado niko location na shoot, muda ukifika tutaongelea.
Okay.
Kwa hiyo yeah, bado tupo.
Mambo mengi yanakuja. Okay. I see Calisah, mimi nafurahi bana kuchill na wewe leo hii hapa. Kama kawaida kuna vitu vingi umepiga quotations katikati hapa.
Nyingi sana.
Sidhani kama kuna mtu anatoka kapa, hasa hasa mjasiriamali na mtu ambaye anataka kuwa na biashara yake mbele ya safari, au sio? Nikushukuru sana pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye ChillnaSky leo hii. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante, tukutane tena next time hapa hapa. Kwa heri.